Mtazamaji, mbunge wa Malindi Aisha Jumwa na mlinzi wake Geoffry Otieno wamefikishwa tena mahakamani kushtakiwa kwa mauaji ya Ngumbao Julo mwaka jana. Julo aliuawa kwa kupigwa risasi wakati wa kampeni za uchaguzi mdogo wa Ganda Malindi, kaunti ya Kilifi. Jumwa na mlinzi wake wamefikishwa mahakamani baada ya kufanyiwa uchunguzi wa kiakili hapo jana. Tunaungana naye Francis Mtalaki ako Mombasa. Kumbuka ametueleza mapema kuchelewa kwa ripoti ile ya Geoffrey wakati kwa ya mbunge wa Malindi ishafika na baadaye ikafika baada ya dakika 20. Atueleze mengi kuhusiana kinachoendelea kwa sasa.
Rashid Abdalla, muda wa saa 5 hivi tuliweza kuchukua mapumziko, lakini tena tumechukua mapumziko kwa mara ya pili, na kwa sasa basi ni upande ule wa mashtaka pia ukitaka kwamba kuweza kuwasilisha ile ombi la kukataa kwamba mbunge wa Malindi Aisha Jumwa pamoja na mlinzi wake wasiweze kuachiliwa kwa dhamana, lakini tutaweza kusubiri hadi mida ya saa 8 saa 9 ambapo labda jaji ambaye anashughulikia kesi hii kuweza kufanya uamuzi wake. Lakini kile ambacho tunaweza kudhibitisha kwa sasa ni kwamba Aisha Jumwa amekana madai ya kuhusika katika mauaji ambayo yaliweza kufanyika katika wadi ya Ganda mnamo Oktoba mwaka 2019. Labda tuweze kumuhusisha pia Bwana Cliff Ombeta, labda tumefikia wapi na tutarajie nini wakati ambao tunarudi?
Unajua upande wa mashtaka walikuja kotini leo, lakini hawakuwa tayari na kuendelea na kesi hii leo. Kwa kitu kinachofanya tuseme hivi ni kuwa kwanza tulipokuja kotini, mbona Aisha Jumwa alikuwa amewekwa ndani? Alikuwa amewekwa ndani kwa sababu alikuwa anataka kuleta zile stakabadhi za kuonyesha kuwa ako na akili timamu, anaweza simamia, anaweza fanya kesi ya mauaji. Tukija kotini, hiyo stakabadhi ndio hakuna. Ni sababu gani basi aliwekwa ndani kama hamna hiyo stakabadhi? Inawekwa, inacheleweshwa. Inacheleweshwa ndio ina maana ilikuwa ndani. Inawezaje kuwa prosecution wanaweza kosa kuja kotini na document kama hiyo, na ndio kwa maana walikuwa wameomba Aisha kwenda ndani. Haya, tukishamaliza hivyo, tumekuwa tayari tushapata hiyo stakabadhi. Baadaye wakishapewa dakika 20, wamekuja baada ya saa 1, washakuja na hiyo document. Wameleta document, alafu pia tumepata probation officer pia naye ametupatia report zake. Zote zilikuwa nzuri kwetu. Prosecutor akishaona hivyo anasimama tena anasema sasa anataka kupinga Aisha asiwachwe kwa dhamana. Alafu anasema anataka kupewa muda ili aweze kwenda kutengeneza affidavit akuje kupinga, ama aweze kupata document ya investigating officer aje kupinga. Ni kitu ambacho hawako wamefikiria, ni kitu ambacho hawako wamejua hapo awali kuwa atakuja kufanya. Hii ni makusudi kuja kuifanya wakati huu ili waweze kuomba muda mtu abaki akae ndani. Hichi ni kitu ambao walikuwa wanatakana kujua ili kutufumania na kutuambush mara moja. Ilikuwa walikuwa wanafikiria kuwa hatutakuwa tayari. Sisi tulikuwa tayari. Ndio kwa maana tuliweza kuwajibu wakati huo huo, na walipopata kuwa majibu yetu yametosha na yamewazingira, yamewazidi kabisa, wamesema sasa wanataka kupata affidavit ili warudi wakuje kuendelea na kupinga.
Asante bwana sana Bwana Cliff Ombeta ambaye ni wakili mmoja wa wale mawakili ambao anamwakilisha mwasilisha anamsaidia Aisha Jumwa kuweza kujiwasilisha katika mahakama hii ya Mombasa. Lakini tutasubiri labda katika mida ya saa 9 saa 8:30 hapo, manake tuliweza kutoka muda mchache tu kutoka sasa. Hivyo basi tutasubiri tuone endapo basi upande wa mashtaka utaweza kuwasilisha lile ombi la kukataa kwamba Aisha Jumwa na msaidizi wake wasiweze kuachiliwa kwa dhamana, na endapo basi ombi lile litaweza kusikizwa hii leo, basi ataweza kuachiliwa. Kama ni kuachiliwa, itakuwa ni dhamana ya kiasi pesa ngapi hivi? Hayo ndio masuala. Ama iwapo labda jaji ataruhusu sasa tena Aisha Jumwa kuendelea kuzuiliwa katika kituo cha Port hapa katika kaunti hii ya Mombasa, lakini kwa sasa amekwisha salia katika kituo hicho cha polisi kwa siku 3 baada ya kuchelewa kuweza kujifikisha katika hospitali ya Makadara kuweza kufanyia vipimo vya kiakili. Rashid Abdalla.